Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mohamed Dewji Mo ameibua mjadala mtandaoni baada ya kuweka ujumbe uliowaibua wachangiaji kukumbushia tukio la kutekwa kwake. Mo ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba, jana Jumanne ya Septemba 17, 2019 aliweka ujumbe kwenye akaunti yake ya Twitter akisema kuna maisha ya mtandaoni na maisha halisi. Ujumbe huo umejadiliwa kwa mtazamo tofauti, huku wengine wakikumbushia bilionea huyo namba moja kijana barani Afrika alivyotekwa na watu wasiojulikana, jinsi watu walivyotumia mitandao hiyo kupaza sauti zao. Alfajiri ya Oktoba 11 mwaka 2018, Mo alitekwa na watu wasiojulikana maeneo ya hoteli ya Kolesha mjini Dar es Salaam alikokwenda kwa ajili ya mazoezi. Tukio la kutekwa kwake lilitikisa ndani na nje ya nchi na mitandao mbalimbali ilijadili swala hilo la kutekwa kwake hadi Oktoba 20, 2019 watekaji walipomtelekeza akiwa hai katika viwanja vya Gymkhana, Dar es Salaam. Mwanaharakati Maria Sarungi akichangia ujumbe wa Mo ameweka picha ya mtoto ameshika shavu na kuandika #BringBackMo, ilikuwa maisha halisi au maisha ya mtandaoni? #Tutaelewana tu. Baada ya Sarungi kuandika hivyo pamoja na wachangiaji wengine, Mo amemjibu akisema, nisamehe sana dada yangu Sarungi, naona umechukulia tweet yangu out of context. Narudia kuwashukuru wote ambao mliniombea na kunisemea. Kisha Maria Sarungi akajibu, pole sana kaka, unajua kuna kijana msanii alikuja hapa kusema eti hizi kampeni za Bring Back ni za kufikirika na za mtandaoni, ila kiuhalisia hakuna utekaji. Sasa tushakuwa sensitive, mtu akibeza mambo ya mtandaoni, ndio maana niko hivi. Haya, tuchanje mbuga. Msanii wa muziki nchini Tanzania Lady Jaydee akichangia ujumbe huo amesema, nadhani Mo alimaanisha watu wanaoishi maisha ya uongo kuonyesha vitu ambavyo hawana katika maisha yao halisi. Haya, watu wengi maarufu wana hizo sana. Hata kupigia picha juisi ambayo sio yako na kuiposti nayo ni maisha ya mtandaoni, amesema JD. Thabiti Mketo amesema maisha ya mtandaoni yakoje mkuu? Huku Ndianabu akihoji lipi unalipa nafasi kubwa kati ya hayo mawili, na ya mtandaoni ni yapi na halisi ni yapi? Tujue mapema, yawezekana waliopiga kelele humu ili wachiwe walikuwa wanajichosha bure na kujipendekeza.
Subscribe MCL Digital.